Mimi nacho kwanza nashukuru sana ndugu mtangazaji, na mimi nashukuru pia hata kutoa maelezo mawili matatu kwa faida na hasa wachezaji wa sasa ambao wanaendeleza pale tulipoachia sisi. Ukweli sifa kubwa ya kuweza kufanya vizuri ni determination, yani kucheza kwa kufata, kucheza kwa kutokana ndani ya moyo, yani kujituma, kujitoa ni kitu kikubwa sana ambacho kinachangia mtu kuweza kufanya vizuri. Lakini pia katika kujituma na kujikatalia pia, maana wana michezo kawaida wanapendwa sana na mashabiki, wanapendwa na watu wote wa jinsia zote. Wana michezo hasa wale mahiri sana wanapendwa na wanawake, wanapendwa na wanaume, na wanapendwa na matajiri, wanapendwa na maskini. Sasa katika kupendwa kote, wanapendwa na uongozi wa serikali na chama, wanapendwa. Sasa nafasi hiyo ni nzuri, lakini bahati mbaya sana huwa ni nafasi ya muda mfupi sana, na hasa ukijiachia ule uwezo huo unapungua. Kwanza sisi tulikuwa na upendo. Upendo wetu ulikuwa ni wa hali ya juu kiasi kwamba tunaweza kuambizana, kukatazana baadhi ya mambo fulani. Hayo yalikuwa na mambo fulani ambayo sio mazuri, mabaya, yalikuwa yanachangia sisi kuonekana tu kwamba sasa kama wewe unakuja kuchezea Pamba alafu wenzio wanakuambia bwana, acha starehe sana, acha mambo haya na haya na haya, na wewe ukaacha, tushirikiane pamoja, na unaacha, tunakuwa kitu kimoja. Basi ni siri mojawapo kubwa sana hiyo, na hiyo ndio tuwezesha sisi kufanya vizuri, tukaogopwa sana na timu zote za Tanzania nzima. Hiyo ni kutokana na sisi wenyewe wachezaji, kwa sababu tulikuwa tunaamua kwamba ndani yetu kulikuwa na watu walikuwa na kasumba za kupenda Yanga na Simba ndani yetu. Walikuwepo, lakini sasa tunawaambia bana, kwa nini wewe hata ukibakia na nyavu unapiga nje? Lakini unakuta watu wanasema kwamba kwa kweli basi inajikuta tu inakuwa hivyo, lakini sio mapenzi yangu. Basi tunasema sasa tuamue sasa hapa, kama hutaki kusema ukweli au nini, unakula vibao na nini kabla ya mechi, mtu anaona ah, nitapigwa hapa. Moja hiyo. Lakini la pili, mtu akifunga goli, kwa mfano Venance Kazungu kafunga goli au Halidi Bitebo kafunga goli, anakuja haya, sasa tumefunga goli, tuone kama linarudi. Unaambia haliwezi kurudi. Kwa nini lirudi? Kwa hiyo determination na kuambizana kulitupa nafasi ya sisi kufanya vizuri zaidi sana, lakini siwezi kumsahau Venance Kazungu, lakini pia siwezi kumsahau Iza, naona kwa sababu hao ndio alikuja mkufunzi mkuu kutoka London wakati tunacheza Pamba, anacheza na KMKM kule Zanzibar, eh? Yule mkufunzi akamuuliza hapa, alikuwepo kocha wa taifa Mwingereza, akasema wewe katika wachezaji wako, katika wachezaji nao waona hapa, yeye huyu alikuwa ni mara yake ya kwanza kufika katika Afrika, lakini akasema mbona ninaona kuna wachezaji wazuri tu hapa wanaweza kucheza duniani kama wachezaji wa kulipwa. Mmoja wapo akiwa ni huyu Joram Mwakatika. Huyu anaweza kununuliwa na vilabu vyote duniani kama mchezaji wa kulipwa. Wewe huna huyu mchezaji? Akasema sina, ula huwa anachukua wachezaji kupitia kwake. Akasema unafanya makosa, na akaamua kwamba anifate mimi. Nikamwambia mimi nataka kustaafu tena, sitaki tena mechi za kitaifa, kwa sababu upendeleo na mambo mengine mengi mengi yalikuwa ndio yanachangia na ambayo naona mpaka leo yanaendelea hayo. Ni ndugu zangu wachezaji wa Pamba sasa hivi, na waombeni, mimi ni mwenzenu kiroho kabisa, kiroho kabisa ni mwenzenu, niko pamoja na nyie na ninawaombea kwa Mungu mfanye vizuri, lakini nachotaka kuambia kwamba ukitaka posho au ukitaka pesa au ukitaka mambo mazuri, huwa kawaida unayatengeneza wewe mwenyewe kwa kujikatalia mambo fikie na unasema ni lazima nicheze. Maanake football lazima ulazimishe kushinda. Wewe mchezaji lazima ulazimishe kushinda, lakini ukilazimisha, ukisema kwamba unalichukulia football ni kama kuichukulia hivyo, haiwezekani. Nasema wachezaji wa Pamba, hakikisheni kwamba posho hiyo mnayotaka sijui na kila kitu na wizara ya kilimo na nini, kwa kulitangaza zao la pamba itawapeni vyovyote vile mtakavyofanya, iwapo mtafanya vizuri na nyinyi wenyewe mtakavyojionyesha uwanjani kuhakikisha kwamba Pamba inarudia katika kulitangaza zao la pamba Duniani.